Kwa majina naitwa Mohamed Sijamini Mohamed, ni mkurugenzi mkuu Tume Halali ya Ushindani wa Biashara. Leo tumekutana hapa na wafanyabiashara wakubwa ambao ni waingizaji wa bidhaa muhimu kama vile mchele wa mapembe, sukari, unga na mafuta ya kula haya ya palm oil, ukiacha yale ya mimi. Lengo la kukutana nao ni kutokana na mwendelezo wa ziara zetu ambazo ukaguzi tunaofanya kuangalia ile amri ya utekelezaji wa agizo la serikali kuhusiana na kufuata bei elekezi kwenye hizo bidhaa ambazo mezitaja. Na kwa sababu huku chini tumegundua kwamba wananchi na wafanya biashara wadogo wamekuwa wakilalamika kwamba tunapofanya ukaguzi wamekuwa wakisema kwamba labda tunawaonea kwa vile wao wananunua kwa wafanyabiashara wakubwa na kwa nini hatuwakamati wafanyabiashara wakubwa. Na imebainika kwamba baadhi ya wafanyabiashara wakubwa waingizaji wamekuwa wakiingiza, wanauza hizi bidhaa ambazo wameziingiza, hawatoi risiti, wanauza bidhaa hizi kwa bei ya juu kabisa kinyume na bei elekezi, lakini pia wamekuwa wakiwatumia watu wa katikati kuweza kuuza. Kwa hiyo tulipokaa nao kama wamekataa hili jambo na bado wameendelea kusema kwamba wao wanafata maelekezo ya serikali katika bei elekezi. Kwa hiyo ukiacha hilo, lakini pia katika kujadiliana nao katika kutafuta njia, wamesema kwamba wao wanafahamu, wamekubaliana na ile bei ya sukari iliyopangwa, bei ya mchele, bei ya unga, lakini kwenye mafuta ndo wanasema wamegawanyika, kwamba kuna baadhi ya wafanyabiashara wao walikubali kutokana na mafuta walivyoyapata, lakini kuna na wengine waingizaji wanasema wao walitii amri ya serikali. Kwa hiyo ili kuepusha ile sintofahamu, waliamua kwanza kusubiri ili bei ibadilike ili wao na wao waweze kuendelea kuuza. Kwa hiyo sisi kwa nini tumekutana nao? Tumekutana nao ili kama ni mwitikio kutokana na yale maelekezo au zile tuhuma zilizotoka kwa wale wafanyabiashara wa chini, lakini pia katika mahusiano mema baina ya serikali na wafanyabiashara, ili tuweze kuona vipi sasa mfanyabiashara ataendelea kufanya biashara vizuri na serikali na yenyewe iweze kufaidika, lakini hatimaye mwananchi aweze kunufaika. Kwa hiyo lengo la serikali hii ya Dr. Hussein Mwinyi ni kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa mazuri ya biashara na mwananchi anaweza kufurahia yale manufaa yanayotokana na biashara. Tunatoa wito kwa wafanyabiashara hasa hawa wakubwa ambao ni waingizaji wa bidhaa hizi muhimu kwamba wanapopata wito wa serikali kwamba wanaitwa kwa ajili ya vikao kama hivi vya kujadili, ni muhimu sana waweze kuhudhuria. Tunashukuru kwamba walio wengi wanahudhuria, lakini kuna wengine hapa katikati hawahudhurii, na hawa imebainika kwamba wengi ndo wamekuwa wana changamoto kwamba hawa ndo hujui hata uwapate wapi, manake ndo wale ambao wako katikati wanahenga. Kwa hiyo tuendelee tu kuwanasihi waje, kwa sababu lengo letu kutafuta suluhu ili na kuweka mazingira vizuri. Ndio kazi kubwa ya Tume na Wizara ya Biashara ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kuweka mazingira vizuri ili biashara zifanyike na manufaa yaweze kupatikana.